Baada ya dhambi wanadamu wakapoteza nafasi hii, lakini katika kufa ama kifo cha Yesu Kristo tunaishi milele. Tunakufa katika mwili, lakini tunaishi milele katika roho pamoja na Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kubali Bwana akutengeneze.
Amen.
Kubali Bwana akutengeneze. Usiendelee kuwa vile vile. Kubali Bwana akutengeneze. Sifa ya ngapi? Ya? Nenda nne. Andika hapo Isaya 6:1-8, utasoma kwa umakini. Kimbizane na muda. Na sifa nyingine, uwe shujaa wa magoti. Uwe shujaa wa magoti. Uwe shujaa wa kuomba. Na mbaya zaidi, vijana sasa hivi ni wazee. Yesu anakutafuta kijana.
Amen.
Uko wapi kijana? Anataka afanye kazi na wewe. Anataka atengeneze mahali palipobomoka. Kimsingi ulimwengu tulionao sasa ni ulimwengu ambao umeharibika sana, na tuko siku za mwisho kabisa, na ni kwa neema ya Mungu kupitia wateule ambao wapo duniani ndio maana siku zinazidi kuongezeka, lakini hakutakawia sana. Bwana yupo karibu kurudi, na ulimwengu huu lazima uangamizwe kwa sababu maovu yameongezeka sana.
Amen.
Wanadamu wanafanya machukizo mbele ya Mungu. Mungu hawezi kuuacha ulimwengu huu tena uendelee kuwepo, kwa sababu hata sisi ambao tunaamini itafikia muda tutashindwa. Haleluya.
Amen.
Sasa hivi ukifuatilia Amerika huko nchi za Ulaya, yaani mtoto anapozaliwa, mzazi kama mzazi huna nafasi ya kuandika jinsia yake kwenye zile taarifa za mtoto, nikiwa na maana cheti cha kuzaliwa, si ndio? Hauruhusiwi kuandika jinsia yake. Ina maana mtoto atakapofikisha umri wa miaka 18, yeye sasa aje achague kwamba anahitaji kuwa mwanaume au mwanamke. Amen.
Amen.
Na bahati mbaya sana sisi wa Afrika kufuatilia habari, mambo yanayoendelea, tumekuwa maskini sana kwenye hilo jambo, kwa sababu mambo yanayoendelea ni ya kutisha, yanaogopesha. Watu wanaoa mamba, na mtumishi wa Mungu anasimama madhabahuni anasema alichokiunganisha Mungu wanadamu hawezi. Kuna maisha ya milele, kuna furaha ya milele, ipambanie hiyo. Kwa nini tunakuja kanisani? Tunakuja ili kuimba na kuruka na kucheza? Hapana, ni kwa sababu ya uzima wa milele. Tunahitaji kuishi milele pamoja na mfalme. Haleluya.
Amen.
Hatuji kanisani kutimiza wajibu. Hapana. Tunaupigania ufalme wa milele.